Katika tukio hilo, takriban watu wawili wamepigwa risasi na kuuawa na watu wenye silaha wanaoaminika kuwa wanamgambo wa kundi la Al Shabab eneo la Pandanguo, kaunti ya Lamu nchini Kenya. Taarifa kutoka idara ya polisi pia zinasema nyumba kadhaa katika eneo hilo pia zimechomwa moto na washambuliaji hao. Kadhalika, polisi wanasema washambuliaji hao walivamia kijiji cha Taa na kulenga nyumba kadhaa. Wanakijiji wengi kwa sasa wamekimbia na kujificha vichakani kulingana na walionusurika.
Ya hiyo kwamba kuna uvamizi ulikuwa huko kwake, aligongewa nyumba na alipotoka akasifu ndio akatufikia sisi hapa.
Ardhi kila wakati, wakati 2017
Wangumatera mang'ombe wakishaenda.
wakishaenda waondoke, yani wakiwa sasa hawako, ndio haya mambo yanatokea. Lakini wakiwa tuko nao huku haiwezi kutokea. Kisha na maana ikitokea si wengine watafuatiliwa, lakini.
Kamishna wa polisi kaunti ya Lamu, Irungu Macharia, ameongeza kuwa washambuliaji hao walilenga maafisa wa polisi wa akiba kwenye shambulizi hilo lililotekelezwa na watu 8 waliokuwa wamevalia sare za wanajeshi.
Kuja hapa watuone, sababu kuna wale mtu anaathirika direct kama yule mama ambaye amefiriwa na bwanake, watu ya hiyo familia, na sisi pia watu kwa kijiji, kwa unapatwa na mshtuko, unapatwa na msongo wa akili, sababu amekuja hapa kwa tunafaa tutafute staili yetu ya kucommunicate kama ndege vile wanafanya. Akiona kuna hatari pande ile anapiga mbija moja, wengine wote wamejua kuna hatari. Kwa hivyo tukiwa hapo sisi katika vijiji, wacha tutafute mawasiliano yetu ya kutuambia tumeona mtu fulani amepita na ni kama anakuja pande hiyo, sisi tunakuwa tumengojea kule mpaka atashangaa imejulikana namna gani. So flow of information, kipata habari vile tufikia ni vitu tunataka tu.
Kufikia sasa hali bado ni tete eneo hilo, wenyeji wakitoroka makwao kutafuta hifadhi maeneo salama. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.